Haleluya! Asifiwe Mwokozi, Mungu mwenye nguvu na Baba wa rehema. Na kusalimia katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo na kukukaribisha katika ibada hii, katika wakati mwingine mzuri wa kupata chakula kile cha roho. Karibu katika chakula cha roho ambacho Mungu wetu ametugawia kila wakati, ametuwekea tuweze kula na kukua katika roho na kuwekwa katika nguvu na katika uweza wake wakati wowote katika maisha yetu. Pole katika changamoto mbalimbali na katika mapitio mbalimbali ambayo umepitia. Karibu tena tuendelee kupokea nguvu kwa neno la Mungu ambalo lenyewe lina nguvu, li hai, ni moto, ni silaha yetu ya kumwangusha kabisa yule mwovu aitwaye adui anayetuvamia. Karibu tuombe. Baba, asante kwa wakati mzuri kabisa. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, lihimidiwe, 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 lisifiwe, lisifiwe, lisifiwe. Wewe ni Mungu, wewe ni mkuu, mtakatifu, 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 uliyeketi patakatifu pa utukufu. Ninaomba tena kwa wakati huu Roho wako atufundishe na atujaze. Neno lako ni uzima, lina nguvu, linaweza. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, nguvu zako ziwe pamoja naye na uweza wako uwe pamoja naye katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na kwa rehema na kwa fadhili zako, amen. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, na jana tulikuwa kwenye neno la Mungu ambalo linaendelea kutuonyesha vile Mungu ambavyo amekusudia kutupatia raha pande zote. Mungu akawapatia raha Israeli pande zote. Mungu akawapatia raha watakatifu wake pande zote. Mungu akawapatia raha wateule wake pande zote, yaani maeneo yote, katika hali zote. Mungu anaweza kukupatia wewe unayenitazama na kunisikiliza, akakupatia raha, wewe ambaye una raha, una furaha, una amani, wewe ambaye unakutana na vikwazo vya namna mbalimbali na majaribu ya namna mbalimbali, yeye anaweza kukupatia raha. Katika Yoshua sura ya 23 mstari ule wa kwanza tulisoma, anasema na Mungu alipokwisha kuwapatia raha pande zote, alipokwisha kuwapatia raha pande zote. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye ana kusudi hili, anatuwazia yaliyo mema, kutupatia raha pande zote, kutupatia raha pande zote, katika hali zote, katika maisha yetu. Sio huzuni na uchungu na mateso, bali wakati wote tuwe watu waliojaa raha ya Bwana. Lakini pia akaonyesha kwamba yeye ni Mungu anayetupigania. Mungu anakupigania hata sasa. Mungu anakupigania hata sasa. Ninasoma katika hii kitabu cha Yoshua sura ya 23 katika ule mstari wa 3 anasema kwamba Mungu ndiye ambaye anatupigania. Mungu ndiye anayetupigania. Lakini pia ukiendelea mbele anasema mstari wa 5, yeye Bwana Mungu wenu atawaokoa na nguvu, kwa nguvu, atawaokoa kwa nguvu mbele ya adui. Yeye Mungu tuliye naye ni Mungu anayeokoa kwa nguvu, sio kwa udhaifu, bali kwa nguvu. Na ukisogea mbele tena anaonyesha namna ambavyo atatupatia nguvu za kuweza kushinda, na tushinde kwa namna ya ajabu sana. Hebu ona mstari mwingine pale ule wa 10. Katika mstari wa 10 anasema, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1,000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Mtu mmoja miongoni mwenu atawafukuza watu 1,000, atawapiga watu 1,000. Mtu mmoja miongoni mwenu atawafukuza watu 1,000. Kwa nini? Anasema maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Mungu ndiye anayewapigania wale walio upande wa kwake. Sasa hii ni kanuni, hii ni mbinu, hii ni mbinu za ulimwengu wa roho katika nuru, kwamba mmoja apige watu 1,000. Watu 1,000 ni watu wengi, maana yake naweza kusema ni nusu ya kijiji, ama kuna vijiji vingine ukubwa wake ni watu 1,000. Sasa Biblia inatuonyesha kwamba kwa watu wanaomwamini na kumtegemea Kristo, wewe mmoja una uwezo wa kupiga 1,000, na zaidi sana kwa sasa tunaitumia damu ya Yesu, maana yake tunaweza tukapiga hata zaidi ya 1,000, kwa sababu tunatumia damu ya Yesu, tunalitumia neno ambalo lina nguvu, lina nguvu na lina uweza, tena uweza wa kipekee. Kwa hiyo linaweza kabisa, linaweza kabisa, linaweza, linaweza. Anasema mmoja kuwapiga watu 1000. Unatafakarije juu ya neno hili? Mmoja kuwapiga watu 1000, mmoja, mtu mmoja, kwa sababu kuna nguvu ziko nyuma. Mtu anapoingia katika vita, lazima nyuma kuna mamlaka imetolewa, lazima nyuma kuna roho. Hiyo vita iwe ya mwili, iwe ya kiroho, iko roho ambayo au iko mamlaka nyuma yake ambayo ndio inayomsukuma au inayompa nguvu za kupigana. Kwa hiyo mamlaka ya kimbingu katika ulimwengu wa roho inatupatia uwezo wa kupiga watu 1000. Mamlaka ya kimbingu katika nuru, mamlaka ya jina la Yesu Kristo inatupa uwezo wa kupiga zaidi hata 1000. Anasema katika Luka kwamba sura ya 10 mstari wa 19, 10 pale anasema kwamba tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, tutakanyaga. Anasema tutakanyaga, anasema tutakanyaga. Kwa hiyo ametupa mamlaka ya kuweza kukanyaga, ametupa uwezo wa kuweza kukanyaga. Jina la Bwana litukuzwe sana na liinuliwe sana. Haleluya. Ni Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Luka 10:19. Ametupa mamlaka. Kwa hiyo kupiga watu 1000 lazima nyuma iko nguvu inayotupeleka, iko nguvu inayotuwezesha, iko mamlaka inayotuwezesha. Basi mamlaka ya Mungu wetu, na katika jina la Yesu tuna mamlaka na uwezo na nguvu ambayo itatusaidia kupiga watu 1000, kupiga na kuangusha jeshi la 1000. Kuna 1000 majeshi ya kipepo, au kuna watu walio wengi zaidi ya 1000 wanashindana na wewe, wanashindana na maisha yetu. Hatuna sababu ya kuogopa, hakuna sababu ya kuogopa, kwa sababu neno la Mungu linasema mmoja atapiga 1000, mmoja atapiga 1000, mmoja atapiga 1000. Kwa hiyo Mungu wetu anatupatia uwezo wa kuweza kushinda, na anasema atatupatia raha tena mbele ya adui zetu. Neema ya Kristo katika mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ambao unakuja, nguvu za Mungu zikuwezeshe, zituwezeshe sote tena tuweze kupiga elfu elfu ambao wamejipanga, maroho ya mauti, maroho ya maajali, mamlaka za giza ambazo zimetengeneza namna ya kuvuruga maisha yetu na watoto wetu. Basi nguvu za kimbingu na uweza wa kimbingu ukatupatie tena uwezo ambao utatusaidia kupambana. Na unalichukua neno hili unaliingiza kwako kama ni la kwako, na Mungu anasema na wewe katika neno hili, na anasema na wewe kwamba mmoja atapiga 1000, atapiga 1000, atapiga 1000. Kwa hiyo kwa uweza utokao juu tunaweza kushinda vita yote, haijalishi wingi wa watu, kwa sababu Mungu tuliye naye anatupatia uwezo mkubwa ambao unaweza kushindana na watu walio wengi zaidi, mamlaka zilizo kubwa zaidi, na chochote kile au na vyovyote vile, Mungu wetu anatufungulia au anatupatia, anatupa namna ya kuweza kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama anasema mmoja, na anasema kwamba tuwe imara, tuwe hodari, tuwe shujaa. Katika ule mstari wa 6, basi iweni mashujaa, tukawe mashujaa kwa ajili ya kuendelea kumtumikia Kristo Bwana wetu, ambaye yeye amekusudia kutupatia uwezo. Hii ni neema, na tunahitaji kuongezewa neema kwa sababu tunapita katika nyakati ngumu. Wakati mwingine wanadamu wanapita katika nyakati ngumu, wanadamu wanakutana na vishawishi vingi, na dunia tulio nayo ina mabadiliko mabadiliko kila siku kila siku. Pendwa mtu wa Mungu, pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na mambo mengi, dunia inageuka geuka kila wakati, kila saa, ni vurugu vurugu tu katika dunia. Sasa tunahitaji sana kitu kinachoitwa neema na imani kuongezewa kutoka kwa Bwana. Tukisoma neno la Mungu katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza sura ya kwanza, nisome mstari ule wa pili. Anasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Angalia mstari unaomalizia, anavyomalizia, neema na amani na ziongezwe kwenu. Neema ya Mungu na amani ya Mungu iongezwe kwenu. Tunahitaji neema ya Mungu na amani ya Mungu kuongezeka kwetu. Neema ya Bwana ambayo hiyo inatupatia vitu vingi, hiyo inatupatia baraka nyingi, inatuwezesha katika mengi kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii. Tunahitaji neema ya Mungu katika mapigano ulio nayo, katika hali ngumu ulio nayo, katika raha ulio nayo. Una raha sana, una furaha, una amani, umejaa kutoka kwa Bwana Yesu. Katika furaha na hiyo amani ulio nayo, unahitaji neema ya Bwana Yesu. Unahitaji neema kwa sababu hata kuvipata ulivyovipata ni neema, ni neema yake. Kwa sababu ni neema imetupatia, tunahitaji neema ya kutusaidia kuendelea na kuendelea. Anasema kwamba mmoja ana uwezo wa kupiga 1000. Hiyo ni neema. Tumepewa neema ya bure ambayo ungeweza kufikiri kama ni jeshi la kawaida, maanake lingetakiwa kutengeneza kwa gharama kubwa na kwa miaka kadhaa kuandaa wanajeshi ambao wanaweza wakapigana na watu 1,000. Lakini kwa Mungu wetu, yeye anatugawia moja kwa moja bure, tena anatugawia kwa namna ya ajabu, bila hata kutumia nguvu zetu, bila hata kuhangaika. Hatuhangaiki. Neema. Sasa kupigana na watu 1000 au kupigana na nguvu za ufalme wa giza, tunahitaji neema, lakini tunahitaji kitu kinachoitwa pia amani. Kwa hiyo tuanze kwanza na hiyo neema, neema ya Mungu. Tunahitaji kuwa na maombi ya kuongezewa neema katika mwezi wa 11, katika mwezi wa 12, lakini tunapoenda kuanza mwaka mpya, tunahitaji wakati mwingine kuomba. Sijui kama mara nyingi tunakumbuka jambo hili kwamba Bwana, ninaomba niongezee neema, kwa sababu neema yake ikipungua, kuna vitu vitapungua, kuna vitu tutakosa katika maisha yetu. Kwa hiyo anahitaji kutuelekeza hapa na anatuonyesha hapa kwamba tuombe kuongezewa neema. Ni kwa namna gani sasa umejipanga, na ni kwa namna gani sasa unatafakari, ni kwa namna gani unapokea ujumbe huo kwamba tunahitajika kuwa na maombi haya kwamba neema iongezwe kwako. Unahitajika kuongezewa neema, tunahitajika kuongezewa neema kwa sababu kuna namna ambavyo tunatakiwa kuendelea kuwa mbele za Bwana. Basi neema ya Kristo Yesu ndiyo inaweza kutuwezesha kuwa hivyo tunavyotakiwa kuwa. Kuna namna Mungu anataka kila tukiamka asubuhi, mchana na jioni na usiku, kila mwezi, kila wakati tuwe. Kuna namna anavyotaka tuwe. Sasa Mungu anavyotaka tuwe, tunahitaji neema yake. Kuna changamoto, kuna mambo magumu unaweza ukapitia katika masuala ya kiimani. Sasa wakati unapita, unahitaji neema. Unahitaji neema ya Bwana Yesu Kristo ikuwezeshe. Unahitaji neema ya Bwana Yesu Kristo katika hali ya ugonjwa ulio nao. Unahitaji neema ya Bwana Yesu Kristo katika mapigano ambayo nayo. Unahitaji neema ya Bwana Yesu Kristo wakati Mungu tayari anakuwazia mawazo mema mazuri ya kukupatia raha pande zote. Unahitaji neema itokayo juu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo katika hiyo inatuwezesha, inatupa nguvu za kusimama na za kuweza kutembea na kuweza kushinda. Neema yake inatuwezesha kushinda vita vyovyote vinavyokuja, ama kwa mwili ama kwa roho, ama vinakuja kwa njia za hila za wanadamu ama kwa hila za shetani. Tunahitaji neema ya Bwana ya kutupitisha hapo. Unahitaji neema ya Bwana Yesu Kristo iongezeke kwako kwa ajili ya kuweza kupita katika hizo changamoto, kupita katika hiyo hali ambayo imekuzongazonga. Mtu ambaye yuko katika vifungo vya dhambi, inahitajika neema ya Bwana Yesu Kristo. Unahitajika uweza utokao juu utakaomtoa hapo aliponasa. Nahitajika neema na nguvu zake. Anasema tuombe ili kuongezewa neema. Haya ni maombi. Kwamba anasema neema na amani na ziongezwe, na ziongezwe kwenu, na ziongezwe kwenu.
Maana yake kwetu tunaomwamini Yesu Kristo, neema ya kuendelea kumwamini. Tulipata neema ya kumwamini Yesu Kristo. Ombea hiyo neema iongezeke, kuendelea kumwamini Yesu Kristo. Umemjua Bwana Mwokozi, unahitajika kupata neema, kuongezewa neema itakayofanya uendelee kumwamini. Tunahitaji kuendelea kujazwa neema yake itakayotusaidia kuendelea kumjua Kristo, kumwona Kristo, kumfahamu Kristo, na tuendelee kumjua na kumjua na kumjua. Tunahitajika hiyo neema. Neema ya Bwana iongezwe kwako, uzidishiwe hiyo neema ili uzidi kusonga mbele maisha yako yote, siku zako zote. Unahitajika kuzidishiwa. Omba kuzidishiwa neema ya Kristo katika kuendelea kusoma neno la Mungu. Unaponisikiliza unahitaji neema ya Bwana Yesu. Yaani manake ni jambo analoliachilia bure tu bila sisi kutoa gharama yoyote. Ni upendo wa Mungu tu ambao unaachilia hicho cha kutusaidia kusikiliza na kuelewa neno. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli inahitajika neema. Ndio sababu ni muhimu kuomba maombi ya Bwana, ninaomba niongezee neema yako ya kukujua, ya kulisikiliza neno lako. Ninaposikiliza niweze kuelewa, ninapokusikiliza nipate pia kuchukua hatua. Ninaposoma Biblia nahitaji neema ya Bwana itakayoniwezesha kujua, kuelewa hilo neno. Vita, majaribu na yote yanayotokea na yote yaliyopo sasa au yaliyopangwa kuibuka kukushambulia wewe, kukuzamisha wewe kiimani, kiroho, tunahitaji neema ili tusaidie kufahamu, kujua, kutambua. Neema ya Mungu inatusaidia kutambua, kujua mabaya yote. Neema ya Kristo yatuwezesha kuyajua, kuyatambua mazuri yote, lakini kuyatambua mabaya, kwamba anatuletea ufahamu tu bure. Nasema neema ni bure, maana yake anaachilia neema hiyo bure, tuweze kujua kipi kiko mbele, tuweze kuona kwa macho ya rohoni kipi kinatokea au kipi kiko mbele yetu. Unahitajika. Ndio sababu tuendelee kuomba hiyo neema. Omba neema ya Bwana katika wakati, katika hali ya moyo ambayo imeugua, moyo wako unaugua, omba neema ya Bwana Yesu Kristo ikusaidie, neema yake ikuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine nasema ni amani iongezwe pia kwetu. Amani ilitumia gharama kubwa. Katika Isaya anasema kwamba na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yaani sisi tumepata amani ya Bwana Yesu, amani ya Mungu kwa kufanyika adhabu kubwa. Yaani Mungu anajipatia adhabu, au niseme Yesu Kristo akapata adhabu kubwa ili sisi tuipate amani ya Mungu. Ametumia gharama kubwa ili sisi tupate amani yake. Kwa hiyo hata tunahitaji kuomba neema ya Mungu itusaidie katika kukaa kwa amani au kuitafuta amani au kuitunza amani tuliyopewa, amani ya Bwana Yesu Kristo. Tunahitaji kuomba neema ya kutusaidia ili tuweze kutembea na hiyo amani. Tunahitaji neema ya Yesu, tuiombe neema yake itusaidie tuweze kutembea na hiyo amani ya Mungu ipitayo akili na fahamu sote. Anasema katika Efeso, hiyo neema, hiyo amani ipitayo akili zote na fahamu zote, ili tuweze kuendelea nayo na wengine wapate. Unajua, tumepewa chochote tulichopewa na Mungu, na wengine wanatakiwa kukipata, wengine wanatakiwa kukipata baraka, na wengine wapate hizo baraka. Kile ambacho tumegawiwa tuweze kuwagawia na wengine. Mungu ameziachilia nguvu zake kwetu. Tunahitaji kuomba neema yake itusaidie au tuongezewe hiyo neema ili hizo nguvu ziendelee kukaa kwetu kwa ajili ya kuweza kushindana katika ulimwengu wa roho na nguvu za ufalme wa giza. Tunakumbuka katika Waefeso sura ile ya 6 kwamba tunahitajika kupigana na kushindana. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, Ni kupambana katika ulimwengu wa roho na mapepo wabaya na nguvu za giza. Sasa kupambana na nguvu za giza, tunahitaji neema ya Kristo itakayotupa maarifa ya rohoni ya kuweza kushindana, kupigana, ya kuweza kupambana katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuyashinda mapepo yanayotembea tembea. Hata sasa hivi unaonisikiliza, yanapita pita yakitafuta namna ya kuondoa utulivu, ya kuondoa uwepo, kwamba utoke kwenye uwepo. Hayana uwezo wa kushindana na kitu cha Mungu, ila yana uwezo wa kushindana na wanadamu ili kuwaondoa wanadamu kwenye uwepo, kwenye utulivu, kwenye usikivu. Kwa hiyo kuna mapambano yanaendelea hata sasa, yako mapigano. Mimi niliposimama hapa nikihubiri, ziko vita au mishale inaachiliwa kwa ajili ya kukusudia kwamba hapa nivurugikiwe, nishindwe kusema au nishindwe kuendelea na hii huduma. Lakini kwa jina la Bwana wa majeshi wanakatiliwa mbali. Anasema walinizunguka kama nyuki, walikatiliwa mbali, walinyamazishwa kama na walizimika kama moto wa mibani. Haleluya! Kwa hiyo japo watatuzunguka kama nyuki, lakini watazimika kama moto wa mibani. Moto wa miba ni moto usiokuwa na uwezo wala nguvu, unazimika ghafla, hauna nguvu. Kwa hiyo tunawazima kwa jina la Bwana, watazimika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba neema ya Bwana Yesu iendelee kukuwezesha, iendelee kukusaidia ili usimame na kuweza kushinda, ili usiogope wala usitishike, bali uendelee mbele. Omba neema ya Mungu katika yale Mungu ambaye amekupatia au amekupa. Unahitaji kupata neema ya Mungu ikusaidie ili hayo yapate kutunzika, yapate kubaki salama. Neema ya Kristo na ikusaidie, na uweza wake na nguvu zake zikuwezeshe ili ukae uweponi mwake siku zote na nyakati zote, katika jina la Yesu. Ninakuombea. Karibu sasa tunaingia kwenye maombi. Karibu tumalizie kwa kuomba kwamba ninakuombea neema ya Mungu iongezeke kwako katika kuendelea kumjua na kuwa na uvumilivu na kupita unapopitishwa katika majaribu, katika mambo magumu, neema yake ikusaidie kuweza kuvuka hapo. Lakini amani itokayo juu, amani ya Yesu Kristo ikazidishwe sana kwako, ikaongezwe sana kwako katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Jehova, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Yesu. Asante kwa ajili ya pendo lako. Ninaomba sasa kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, naomba neno hili likaendelee kumtia nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Msikilizaji, mtazamaji, fuatisha maneno haya pamoja nami. Sema, asante Mungu Baba, katika jina lako Yesu, ninaomba neema yako inisaidie, iongezeke kwangu. Ninaomba uniongezee neema katika kukujua, katika kusikiliza neno lako, katika kutafakari wema wako, katika kuendelea kusimama. Naomba neema yako iongezeke kwangu. Ninaomba amani ya Mungu ijazwe moyoni mwangu. Amani yako ijaze tena maisha yangu. Amani yako ikae pamoja nami. Bwana nisaidie, niongezee neema yako, niongezee neema yako, niongezee neema yako, niongezee imani, niongezee amani, niongezee tena. Omba tena, mwambie akuongezee hiyo amani, akuongezee furaha, akuongezee nguvu kwa ajili ya kushindana katika ulimwengu wa roho kwa mfalme zile za giza, ili kuzipiga, ili kushinda majaribu. Neema ya Kristo. Sema, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nivike na uweza wako. Naiomba neema yako iongezeke kwangu katika mwezi wa 11, katika mwezi wa 12, katika mwaka mpya wa 2025 unapoingia, naomba neema yako ya kukujua na ya kusimama katika utakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu na uweza wake aliye juu na ukujilie na kukufanikisha Na kukuwezesha na kukusimamisha tena, wala usichoke wala usiogope, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zake na uweza wake uendelee kukuwezesha sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba neema ya Mungu iongezeke, omba amani ya Mungu iongezeke, uendelee kujaa hiyo amani na hiyo neema. Hata pia omba imani ya Bwana Yesu iongezeke kwako, ili isije ikapungua, isije ikawa dhaifu, bali ikaendelee kuongezeka na kuwa nyingi ndani yako, juu yako, katika jina la Yesu. Tiwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu asubuhi, mchana, jioni, usiku, katika saa zote na majira yote. Uweza utokao juu, nguvu zitokazo juu ziendelee kukuwezesha na kukuwezesha, ziendelee tena na tena. Nguvu zake na uweza wake ukujaze sasa. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaomba tena watu wako waongezewe neema yako ya kuendelea kujua mapenzi yako, ya kuendelea kujua uweza wako, ya kuendelea kufahamu kile ambacho Bwana umekiandaa kwa mwaka huu, kwa mwezi huu. Naomba wawezeshwe na kuongezewa na kuzidishiwa tele tele katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba Mungu tuongezee neema yako na amani yako na imani katika Yesu Kristo, kwa ajili ya kuendelea kukujua wewe, kwa ajili ya kuendelea kutumikia wewe, kwa ajili ya kuendelea kusikia sauti yako, kwa ajili ya kuendelea kutafakari wema wako siku zote za maisha yetu. Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, ninaomba ruhusu tena uweza wako upite pande zote, na maisha ya watu wako yajae neema ya Bwana, yajae na amani ya Mungu ipitayo vyote. Ninaomba wawezeshe na wale walio dhaifu katika mwili na dhaifu katika roho, naomba neema yako ya kuwasaidia ili huo udhaifu usije ukawazidi, wakakata tamaa, wakawaza mabaya, wakasema vibaya, wakanung'unika. Tusaidie Bwana, neema yako ituwezeshe kuweza kuvuka, kuweza kupita na kushinda katika jina la Yesu Kristo. Naomba watu wako waongezewe neema katika kuomba, katika kupita, katika magumu, katika vita na majaribu, waweze kupita kwa uweza wako. Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ninaomba nguvu zako, ninaomba na uweza wako, ninaomba na rehema zako, ninaomba na fadhili zako, ninaomba na utukufu wako uendelee kuwa pamoja na watoto wako na watu wako siku zote na saa zote, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Usinyamaze, usiache e Bwana, watazame kwa huruma na rehema, watazame kwa huruma na rehema na fadhili zako na uweza wako, katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya wema wako, asante Mungu. Iruhusu neema yako iongezeke kwetu, iruhusu na amani yako iongezeke kwetu, iongezeke kwa watu wako. Wako watu wako wagonjwa mahospitalini, Baba, inahitajika neema yako, maana wamekaa muda mrefu hospitalini, wengine wamekaa muda mrefu nyumbani katika vitanda vyao, wanaumwa. Mungu, naomba neema yako, maana pasipo hiyo neema wanaweza wakakata tamaa, wakawaza mabaya, wakachoka na kuona ya kwamba umewaacha, na shetani akapata nafasi ndani yao, wakavurugwa. Naomba wasaidie, naomba walinde, naomba watetee, naomba waponye, naomba wachunge, naomba wawekee ulinzi wako sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tembea nao Bwana, simama nao Bwana, tembea nao Bwana, simama nao Bwana, katika uweza wa nguvu zako, sawasawa na mapenzi yako. Usiwaache, usiwapungukie, wafadhili Bwana. Naomba fadhili zako ziende kwao saa hii, fadhili zako ziende kwao, maana yule mwovu anazunguka zunguka akitafuta kuwameza, akitafuta kuwaharibu. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako ukawalinde saa hii, hapo kitandani, hapo kwenye ugonjwa, hapo gerezani, wengine wamefungwa kwa kusingiziwa. Naomba neema yako wasaidie kuendelea kutulia, wasije wakalipa kisasi, wasije wakarudisha mabaya badala ya mema. Wasaidie watu wako Mfalme, wametendewa mabaya pale ofisini, wengine wanajua kabisa waliowafanyia mabaya. Naomba neema yako iwasaidie katika kuvumilia na katika kukujua wewe, katika kusikia sauti yako, ili wasije wakafanya cha shetani badala ya kufanya cha Baba wa mbinguni, wasije wakafanya mapenzi ya shetani bali wayafanye mapenzi ya kwako, pamoja na hayo mabaya waliotendewa. Ninaomba neema yako iwasaidie. Fadhili za Bwana, rehema za Bwana, uweza wako Bwana wa utukufu ukawawezeshe sasa na nyakati zote na siku zote, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu uliye Baba, uliye Bwana, uliye Mwokozi.
Naomba nguvu zako ziongezeke kwa watakatifu wako na kwa kanisa lako. Endelea kuwalinda. Neema yako itusaidie Tanzania tunapomaliza mwaka huu wa 2024, lakini tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu unaokuja, lakini taifa lote la Tanzania likafunikwa na neema yako tena, waendelee kukutumikia sana Kristo Bwana Mungu mkuu na Mwokozi. Asante kwa uaminifu wako. Endelea kuwatia nguvu waombaji katika ulimwengu wote. Oh, watu wako wanaoomba, endelea kuwapa nguvu katika kuomba mahali pote duniani. Neema yako iongezeke kwao na amani, na amani yako Yesu, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kusimama imara katika imani. Mungu wangu na Bwana wangu na Mwokozi wangu, waongezee watu wako neema, walio na machozi, walio na huzuni, walio katika hali ngumu na majaribu ni mazito, neema yako iwasaidie. Neema yako Yesu Kristo na amani yako ikakae na wao, ili watembee uweponi na nguvuni mwako siku zote na majira yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nawe msikilizaji, mtazamaji, endelea kuwezeshwa sasa wakati wote, akuongezee na kukuzidishia Bwana Yesu hiyo amani yake, hiyo imani na upendo wake na neema yake wakati wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina, amina, amina. Karibu sana. Nakumbuka jambo muhimu pia katika YouTube channel hii, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike. Karibu sana na karibu tena katika siku ya Ijumaa jioni, tunakuwa na maombi na maombezi. Ni Mbweni Maputo. Hapo ukifika ukiuliza jirani na kwa Halima Mdee itakuwa rahisi ukiuliza hivyo, mahali ambapo pana shule ya watoto wadogo ambayo inaitwa Bright Brain. Karibu hapo tuweze kuomba pamoja jioni saa 11:30 na kuendelea. Karibu, endelea pia kutuombea kwa sababu tuna mipango mbalimbali mikubwa ya mkutano wa Injili mwaka unaokuja wa 2025. Tutakuwa maeneo mbalimbali vijijini kwa ajili ya mkutano wa Injili. Lakini hata mwezi wa 11 na wa 12 tunatarajia kuwa na mkutano wa Injili. Tuombee na karibu ushirikiane na sisi. Mambo haya yote yanahitaji gharama kubwa kubwa. Mungu akufanikishe na kubariki kwa utukufu wa jina lake. Asante na ubarikiwe katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.